Ezekiel Mwambopo. Mtazamaji, habari za biashara na uchumi jioni ya leo, tunaelezwa kuwa serikali mkoani Simiyu haitapokea pamba iliyowekewa mafuta ya kenge, mchanga pamoja na maji kwa lengo la kile kinachodaiwa kuongeza kilo, kwani mambo hayo yanapunguza ubora wa pamba katika soko la dunia na kusababisha bei kuendelea kuporomoka na hivyo kukatisha tamaa kwa baadhi ya wakulima ambao basi wamejikuta wanatelekeza zao hilo na kujikita katika mazao mbadala ya choroko na dengu. Aidha, wanunuzi wa pamba wanaochezea mizani kwa lengo la kuwaibia wakulima nao wameonywa pindi watakapobainika watafikishwa katika vyombo vya dola ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Tupe taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka wakati wa mkutano baina ya wanunuzi wa pamba na wenyeviti wa halmashauri za wilaya kuelekea msimu wa ununuzi wa zao la pamba, ambapo baadhi ya makampuni yameanza kununua ili kujua bei elekezi iwapo inazingatiwa. Amesema kuwa mkoa wa Simiyu unazalisha zao la pamba nchini kwa asilimia 60, ambapo mwaka jana zilinunuliwa kilo milioni 70 za pamba. Hivyo kama mkoa hautakubali kuona zao hilo linatoweka kutokana na watu wachache kujenga mazoea ya kuiwekea maji pamba, mafuta ya kenge na mawe, lazima hatua zichukuliwe dhidi yao kurudisha ubora wa zao hilo katika soko la dunia.
Pamba ya aina hiyo ni waombe wanunuzi, kama pamba ya aina hiyo itabainika, naamini kwamba isipokelewe. Pamba ya aina hiyo isipokelewe na mhusika achukuliwe hatua. Tusipolinda ubora wa pamba yetu kama mkoa, kila siku tutapata changamoto ya bei ya pamba ya Tanzania kuendelea kuporomoka. Maagizo ya serikali, la kwanza, bei ya pamba ni shilingi 1,000 la kwanza. La pili, mnunuzi atakayebainika mizani yake imechezewa ili kumwibia mkulima, hatua kali, sio hatua, hatua kali zitachukuliwa. Na niwapongeze Meatu ambao tayari kuna watu wameshachukuliwa hatua ikiwa ni pamoja na kifungo.
Kwa upande wao, wadau wa pamba wameyataka makampuni ya ununuzi kulipa ushuru wa awali katika halmashauri husika kabla ya kuanza msimu wa ununuzi.
Kwa sababu tukisema walipe wasilipe leo, tuta create kitu kinaitwa madeni ambayo yatakuwa ni ajabu. Na siku zote mkianza deni kule mbele ni uhasama. Hatuhitaji tena uhasama na hao wenzetu. Hata tuendelee tu vizuri.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.
Naam.